Pole sana mdogo wangu, kwa kweli nimesikitika sana nilivyopata taarifa hizi. Ndo maisha ya Raki yalikuwa yanaanza tena upya, alafu mtu anataka kumrudisha nyuma. Huyu mwanamke sio mtu mzuri, na pia wewe inabidi ujilinde. Unakaa wapi kwa sasa? Unaweza kukaa nyumbani kwangu.
Asante kaka Malia, lakini tayari tulikuwa tumeshapatiwa msaada na ndo nyumba ambayo tulikuwa tunakaa mimi na Raki. Tulikuwa tunakaa na bosi wetu ambaye ametuajiri kwa sasa. Alikubali kuweza kutusaidia, kwa hiyo usijali. Ninachoomba tu ni kakaangu aweze kurejea katika hali yake. Natamani kuweza kumuona kakaangu tena akiwa anaendelea vizuri, kwa sababu ndo kwanza tulikuwa tunaanza maisha yetu. Huyu mwanamke ambaye Raki alimuoa, huyu ni mwanamke mbaya sana, ni kama shetani.
Sio shetani tu, tena shetani mwenye vichwa 12 na miguu 6. Kwa sababu anawezaje kukosa ubinadamu kiasi hiki? Amemnyanyasa Raki. Tulikuwa tunakaa baa mimi na Raki tunazungumza. Yaani ningemwona huyu mwanamke ningeweza hata kumchakaza. Nasikitika sana wakati kaka yangu akiwa ananihitaji the most, sikuweza kuwepo na yeye. Hata mimi pia nina tatizo nyumbani kwangu, mdogo wangu, sikufichi. Mke wangu naye ni changamoto, lakini angalau yeye sio kama huyu mke wa Raki. Sote tulikosea kuoa.
Pole sana kaka Malia, nilidhani wewe angalau una nafuu. Sikujua kama na wewe unapitia kama aliyokuwa anapitia Raki, lakini Raki alikuwa anapitia magumu. Sielewi kakaangu jamani. Mimi namwombea tu aweze kusimama kutoka katika kile kitanda. Japokuwa daktari amesema ndani ya wiki hii anaweza kufumbua macho. Namwombea, yani sala ninazosali kila siku. Na natamani huyo mwanamke aweze kukamatwa, kwa sababu bila kukamatwa kwake hata sisi wengine hatutokaa kwa amani.
Ni kweli kabisa, inabidi akamatwe, kwa sababu hata mimi pia naanza kupata wasiwasi. Huyu mwanamke huyu Maria sio mwanamke hata kidogo. Mtu ambaye alimtenga Raki na ndugu, rafiki, jamaa, hataki Raki aweze kuwa karibu na mtu yoyote. Huyo ni mwanamke mbaya, huo ni wivu mbaya ambao mimi naupiga marufuku kila siku nyumbani kwangu.
Isaac, unaona vitu ambavyo anavyofanya Tony ni vitu vya kawaida kweli? Tony anakuja kujitafutia matatizo. Huyu mwanamke anayejaribu kumtafuta na kuanza kushindana naye hawezi kujua amebeba chuki kiasi gani. Tony anataka na yeye aondoke katika hii dunia kama ambavyo mama yake ameondoka. Najaribu kumlinda Tony, lakini ananiona mimi kama adui. Hivi ni mambo ya namna gani haya? Nitajaribu kuongea naye kiasi gani hawezi kunielewa mimi? Sijapenda kabisa.
Unajua Ana, nikwambie tatizo lako ni nini mdogo wangu? Naelewa kabisa kwamba unampenda Tony kupita kiasi, lakini hata kama unampenda mtu kiasi gani, usijaribu kuwa kama mzazi wake. Wewe sio mzazi wake wa kuweza kumzuia ni vitu gani vya kufanya na vitu gani ambavyo asifanye. Unaweza kumwonyesha njia bila kumzuia, na ndiyo maana wewe na Tony hamwezi kuelewana. Utalalamika kila wakati, lakini hawezi kukusikiliza.
Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo mimi nimejitolea katika hii kampuni. Nimefanya kazi usiku na mchana ili kuweza kufanikisha malengo ya hii kampuni. Alafu wakati wa kula matunda namuona mwanamke mwingine ambaye hata hajashughulika anakuja kula matunda ambayo mimi nimeyatafuta na Tony. Kiukweli hakuna kitu ambacho kinaniuma kama hicho. Natamani hata ningekuwa sifanyi kazi ofisi moja na Tony, mwanaume ambaye nimempenda kupita maisha. Nimeamua kujitolea na kuwa mwaminifu. Sijawahi kuonekana na mwanaume mwingine kwa ajili yake.
Wewe umempenda Tony, lakini hujawahi kumwambia Tony kama unampenda, na Tony hajawahi kukuambia kama anakupenda Ana. Huo upendo uko upande mmoja. Kwa nini huoni? Kwa nini huwezi kuendelea na maisha yako? Angalau umeweza kupata nafasi ambayo uko nayo. Tony sio mtu mbaya, ni mtu ambaye anasimamia kile ambacho anachokiongea. Inabidi ili Tony aweze kukusikiliza, mpe nafasi. Wacha kumfuatilia hapo nyuma, ni nini anafanya, ni kitu gani, ni sawa sio sawa. Hiyo sio kazi yako. Unajipa majukumu katika maisha ya mtu ambayo hataki ujipe naye majukumu.
Isaac, Tony sio mtoto mdogo. Tony ni mtu mzima. Hata kama mimi nimempenda kufa, yeye anaona huo upendo wangu.
Yeye sio zumbukuku, ni mtu anayeona. Kwanza hata naongea na mzee wa miaka mingapi iliyopita, wewe unanielewaje? Yawezekana hata ndoa yako ilipangwa na wazazi.
Kwa nini nilifanya vile? Nilifanya kwa sababu gani? Kwa nini nimejihatarishia maisha yangu? Nani ambaye anaweza kunisaidia? Hapa inabidi nikimbie, hata ikiwezekana nikimbie nchi kabisa. Na mtu pekee ambaye anaweza kunisaidia, naweza kumwamini, sio hata wazazi wangu, kwa sababu wale wanaweza kusema mahali nilipo. Nikakamatwa. Natumai Raki kwa sasa atakuwa amekufa. Sitaki kumuona akiwa anapata furaha katika hii dunia hata kidogo. Wacha nimtafute kwanza Peter niweze kujua yanayoendelea.
Afande, ningependa kujua uchunguzi wenu umefikia wapi? Na je, kuna dalili zozote za kumkamata mtuhumiwa? Kwa sababu nimeenda katika ile nyumba ambayo niliyonunua ya wazazi wake, pale kila kitu kimeshahamishwa na wazazi wake pia walishaondoka. Kwa hiyo nadhani huyu Maria anaweza kuwa katika sehemu ambayo waliohamia wazazi wake, na nasikia wamehamia kijijini kwao walikotoka huko.
Usijali Bwana Tony, tunalifanyia kazi, na hivi tunavyozungumza tayari tumeshatuma watu katika hicho kijiji, kwa sababu taarifa tayari tulishapewa, na pia tutaendelea kuwapatia ulinzi mpaka pale atakapokamatwa, kwa sababu najua ikiwa amefanya jambo hili kwa Raki, yawezekana akafanya jambo hili kwa mtu mwingine tena. Kwa hiyo nakuhakikishia tutamkamata na kumtilia nguvuni, na pia atatumikia kifungo kulingana na adhabu atakayopatiwa.
Shukrani sana afande. Iwapo atakamatwa, mimi itakuwa ni faraja yangu, kwa sababu bila yeye kukamatwa, hata mimi mwenyewe siwezi kufanya kazi zangu vizuri, kwa sababu hatujui atakapokuja mara ya pili atakuja kwa ajili ya nani, aidha kwa ajili ya mdogo wake Raki ama kwa ajili ya rafiki zake Raki. Huwezi kujua. Mtu mwenye kisasi hachagui mtu wa kuweza kumalizia kisasi chake. Kwa hiyo afande, mimi dau langu liko pale pale, akamatwe mara moja.
Ni kweli hayo unayosema, na ndio maana tumewapatia ulinzi, lakini pia na kuhakikishia kwamba tutampata na kumweka nguvuni. Tutakupatia taarifa yale yote yanayoendelea, na tunashukuru sana kwa ushirikiano wako na pia kwa dau ambalo uliloliweka, kwa sababu hilo limewapatia watu motisha wa kuweza kujituma zaidi usiku na mchana ili kuweza kumkamata huyu binti, na najua siku sio nyingi tutamkamata na atakaa mahali ambapo anadisave.
Kwa hiyo Mama Maria, ulijua kabisa kitu kinachoendelea dhidi ya Maria, lakini uliamua kunificha. Kwa nini Maria alienda kumpiga risasi Raki? Kwani anafikiri kwamba Raki ni adui yake kwa sababu ameenda kuajiriwa kwa Bwana Tony? Ama ni kitu gani? Manake mimi mnaniacha njia panda, sielewi. Huyo kijana mnayemtafuta, mnamtafutia kitu gani? Angalia sasa, polisi wanamtafuta kila mahali, na wewe uliamua kukaa kimya ukafikiri kwamba mimi sitopata hii habari. Kumbe kila kitu nakiona katika simu yangu.
Baba Maria, badala ya kukaa na kuanza kunilaumu mume wangu, hebu tufikirie kuhusiana na Maria. Ni kweli kitu alichokifanya ni cha kipumbavu. Ningewezaje kukuambia kwamba mtoto wako amegeuka muuaji, amegeuka jangili? Ningewezaje kusema kitu hicho? Tuko katika matatizo, changamoto kubwa. Mume wangu, hebu tumfikirie Maria huko aliko. Sijui anaishije, sijui anakaa wapi, amekula, sielewi. Mimi moyo unaniuma kama mzazi.
Nadhani nyinyi ni wenda wazimu. Sitopoteza tena muda wangu kuweza kumfikiria mtu ambaye ameenda kujitafutia matatizo yeye mwenyewe. At first nilifikiri kwamba nina mtoto. Nilifikiri nina mtoto ambaye anaweza kunisikiliza mimi kama mzazi wake na kuweza kufanya yale ambayo babake anayomwamrisha, lakini kumbe ni mtu mzima ambaye anaweza kujiamulia maamuzi yake mwenyewe na kufanya upuuzi ambao anafikiri kwamba yeye kwake utampa furaha. Sasa wacha aweze kuishia korokoroni, ndipo ambapo atakapojua gharama ya kile alichokifanya sio kitu kizuri.
Nakuomba Baba Maria, kwa sababu huyo Raki hakuna mahali ambapo wameandikwa kwamba amefariki. Yupo hai, na mimi naomba usiku na mchana aweze kupona, kwa sababu hiyo ndio itakuwa salama ya Maria. Mume wangu, naomba uweze kumtafuta yule mwanasheria ambaye Umemzoea.
Afanye nini? Afanye nini? Na je, una pesa kumlipa? Umesahau kwamba tuko katika matatizo? Umesahau niko hapa kijijini kwa sababu yenu? Nasema Maria sio mtoto mdogo. Ana deserve kila kitu ambacho kinakuja katika maisha yake kwa sababu tulimlea vibaya. Hatukufanikiwa kumwonyesha njia. Tulimshika kama yai tukiogopa kwamba lisivunjike. Sasa hilo yai limevunjika na limeoza, linatunukia wenyewe.
Mera, ulirudi kijijini mama. Inabidi ufanye zile kazi za hapa nyumbani zilizopo. Sitokuwa mtumwa wako nikawa nafanya kazi kila wakati. Na wewe una kazi ya kutembea tu huko kijijini kuweza kuambia watu nilikuwepo mjini, nimerudi mjini, nilikuwa nakaa na mabosi. Hao mabosi ambao hawakukusaidia kitu chochote. Naomba urudi huko ndani uende ukasafishe vile vyombo. Tena uvikaushe na kupanga katika ile ndoo nyingine. Sio kuanza kuzunguka zunguka. Lakini mama, kwani makosa yangu yapi? Mimi si nilikuwa tu nataka nikaenda nikamwone rafiki yangu mara moja. Sijamuona tokea nimerudi mama. Na sijakataa mimi kufanya kazi. Mama, kama nilienda mjini kuweza kufanya kazi za ndani, kweli mimi hapa nyumbani naweza kushindwa kufanya kazi za ndani? Mama tu unapenda kulalamika. Mimi nilifikiri mama, kwa kukuacha huu muda wote huu ungekuwa umeshaacha kulalamika. Lakini mamangu, ukiamka asubuhi unalalamika, mchana unalalamika, usiku unalalamika. Mama, hebu badilika bwana. Ukamwone rafiki yako mwambie kitu gani? Mwambie kwamba nilitoka mjini. Umetoka mjini. Huko mjini ulienda kufanya nini? Umekuja mikono mitupu mwanangu. Na umesema huko mjini ulikuwa unakaa na wadosi ambao hawakusikilizi. Sasa unataka ukafanye nini? Ukamrangishie nani huko mjini? Uliona magari mengi. Yakakusaidia nini mama? Ulikuja na moja nyumbani. Uliona magorofa mengi mama. Sisi hatukai kwenye gorofa, tunakaa kwenye vijumba umiza. Hebu nenda nyumbani kaoshe vyombo. Usije ukanipandisha mashetani sasa hivi ya kwetu. Ah, basi mama, huna haja ya kusema hayo yote. Nitaosha hivyo vyombo, kwani vyombo vyenyewe mama hata sio vingi. Vyombo vichache, si niliosha jana mchana? Vya usiku tu mamangu, ndo unasema maneno yote hayo. Nitaosha hivyo vyombo. Siku ukiwa na kwako Mera, unaweza kufanya chochote unachokitaka. Lakini hapa nyumbani kwangu utafanya kila kitu ninachokitaka mimi. Hata vyombo viwe viwili, lakini si vyombo utasafisha mwanangu. Na hata nikitaka uweze kufua nguo zote utafua, kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako. Kwa hiyo mimi ndio ambaye napanga masharti. Nadhani umenielewa. Haya, ingia ndani huko.
Amanda, samahani kama nitakuwa nakuuliza maswali ambayo yatakuwa yanakukera, lakini nafanya hivi kwa ajili ya ulinzi wako wewe binafsi. Yule mwanaume ulikuwa umekaa naye pale ni nani? Na unamwamini? Maanake ulikuwa unaongea naye kama vile ni mtu ambaye mnafahamiana kwa muda mrefu sana.
Mtu ambaye nilikuwa nimekaa naye ni Malia, ni kaka Malia. Ni rafiki sana wa Raki. Ni mtu ambaye Raki akiwa na shida yoyote huwa alikuwa anamueleza. Kwa hiyo alikuwa hajapata taarifa na ameona taarifa ya Raki kupigwa risasi kwenye habari. Sikukumbuka kuweza kumwelezea. Lakini nakumbuka hata mimi nilipopata changamoto Raki alikuwa anamuomba ili niweze kukaa kwake. Lakini tayari wewe ulikuwa umeshaweza kunisaidia. Kwa hiyo anaitwa Kaka Malia.
Oh, sawa. Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu katika kipindi hichi kabla hajakamatwa huyo mwanamke, inabidi tuwe makini sana na watu ambao wanatuzunguka. Huwezi kujua ni upi ana nia gani, lakini kama unavyosema ni rafiki na Raki, ni vyema akajua namna gani ambavyo Raki anavyoendelea. Kwa hiyo sawa, nilikuwa na wasiwasi kidogo, lakini sasa angalau wasiwasi umeondoka. Na je, ana familia? Anakaa wapi?
Ndiyo, Kaka Malia ana familia, ana mke na watoto wawili. Kuna kipindi aliwahi kutusaidia, kipindi ambacho wazazi wangu waliondoka na maisha yakabadilika, tukawa na maisha magumu. Kiukweli alitusaidia sana. Namheshimu sana Kaka Malia. Ni mtu ambaye alitushika mkono katika kipindi ambacho hatukuwa na mtu yoyote, kama ambavyo ulivyotusaidia wewe wakati tukiwa hatuna mtu yoyote wa kuweza kutusaidia. Ndivyo hivyo alivyokuwa Kaka Malia. Kwa hiyo kwa Raki alikuwa anamuona Raki kama mdogo wake.
Wewe Kibaraka, umekuja sasa katika akili zako? Maanake sikuelewi siku hizi. Imelda, unatakiwa wakati wote uwe upande wangu. Mimi ni rafiki yako. Usiponisapoti mimi, Maana yake huo urafiki wetu hakuna mahali ambapo unapoelekea. Imelda, unapopata vishida vyako unakuja kwangu mimi naweza kukusaidia. Lakini wakati wa changamoto zangu, wewe unajidai kuweza kujiunga na adui zangu. Unajua kabisa kwa kiasi gani ambavyo sitaki Tony aweze kujihusisha na hii familia inayopata majanga kila wakati. Lakini Ana, mimi sidhani kama nina makosa yoyote. Wewe bado ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu, hata kama hutaki kukubali ukweli huo. Sio kwamba mimi naungana na mtu eti kuweza kukufanyia kitu kibaya. Hakuna mtu yoyote ambaye nimeungana naye. Mimi naongea tu kama binadamu. Wakati mwingine unavyoniuliza maswali nayajibu kama binadamu wa kawaida kabisa, kwa sababu mimi sioni shida, sioni tatizo. Na wewe adui yako sio huyu ambaye amepigwa risasi. Adui yako ni huyu ambaye ni msichana. Adui yako kwanza ni Tony ambaye anataka kuwa karibu na huyu msichana. Kwa hiyo wewe unakubaliana na hiyo familia? Hebu niambie ukweli, umempenda huyo mwanaume aliyelala huko hospitalini? Unapenda maiti? Kwa sababu huyo mwanamume kwa vyovyote vile hawezi kupona. Najua upweke unakusumbua, na kama unataka mwanaume unaweza kutafuta mwanaume mwingine, sio katika hiyo familia. Na kujua vizuri Imelda, huwezi kunidanganya mimi. Alafu huwezi kuniambia kwamba mimi adui yangu ni Tony. Tony sio adui yangu. Yule mwanamke ndio inabidi akae mbali na Tony, na nitamfuata niweze kumweleza. Huoni kwamba utatengeneza uhasama zaidi pindi utakapomfuata uweze kumweleza hivyo? Unafikiri kwamba atafurahia hivyo? Ana, usije kuwa unamweka Tony mbali kabisa. Hii nafasi ambayo umebaki nayo ya upenyo kidogo, japo unaniona kama Imelda mimi ni snitch, ni bora ukatengeneza maisha yako mazuri wewe na Tony. Ni bora ukaenda kwa utaratibu wewe na Tony kuliko katika kuharibu. Yule msichana sasa hivi yuko katika masikitiko ya kaka yake, unaenda kumfuata. Na yule msichana ijapokuwa labda ajui kama Tony anampenda, eti ajui kama Tony anampenda. Yeye anajua kabisa na anajigongesha kwa Tony. Unafikiri mimi sioni? Wakati mwingine anampunyulia punyulia kabisa iko kitako chake. Yaani anapita na kitako chake kimenyanyuka juu kama bastola ambayo haina risasi ndani, ili mradi tu Tony aweze kumuona. Naelewa uchafu anaotaka kufanya. Oh, jamani, nimekutana na mtu ambaye sikutarajia kukutana naye. Usije ukasema mimi nilikuwa nakufuatilia. Nimekuja kula. Lakini umesikia swala la mpenzi wako huko kapiga risasi mtu. Ex mpenzi kumbe.
Zakala, tafadhali, hebu niache mimi niweze kupata nilichokuja kuagiza hapa na kuweza kuondoka. Na kujua wewe ni drama queen. Sina muda wa wewe kabisa. Na kama unafikiri hizo habari hazijanifikia, habari ninazo na ninaelewa kila kitu kinachoendelea. Sasa huna haja ya kunipatia taarifa. Wewe sio mwandishi wa habari, wala wewe sio gazeti la kuweza kunipatia mimi taarifa. Umekuja kula, kakae uweze kuletewa chakula. Habari za kurushiana maneno, mimi sio mtoto wa kike mwenzio hapa. Takuja kukuzaba vibao tu.
Unafikiri ni rahisi namna hiyo kuja kunizaba vibao? Kwa kosa gani? Nimekukosea nini? Kwa kukwambia kwamba ex wako au bado mna date amempiga mtu risasi, mume wake ambaye waliachana. Kwa namna gani yule msichana alivyojaa wivu? Sasa naelewa kwa maana gani wewe na yeye mliweza kupatana, mkaweza kuwa wapenzi, mkaweza kutengeneza ile sumu ambayo mlitaka mumuunguze naye Zakala, lakini baadaye Zakala akageuka kuwa sumu kwenu. Una pesa ya kulipa hicho chakula unachokula? Maanake najua kama umefilisika na wewe tena.
Hata kama ningekuwa nimefilisika, wewe ni the last person mimi kuweza kuja kukuambia kwamba mimi nimefilisika. I rather sleep on the road and eat nothing kuliko kuja kukuambia wewe mimi nina shida. Tafadhali, mimi sio rafiki yako, sio mtu wako, sio wa kwenu, sijatoka katika kijiji kimoja na wewe. Niache. Kunikuta hapa imaanishi kwamba uweze kuniongelesha vile unavyotaka. Nione kama mpita njia. Tafadhali.
Excuse me, darling, I'm here to enjoy the finest this establishment offers.